Naitwa Timotheo Daniel, ni mkurugenzi wa kampuni ya Smart Tourism Company. Smart Tourism Company ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya kielimu, yani inaenda kusupport masuala ya kielimu. Tuna vitu vingi tunavifanya, lakini kwa leo tumekuja kwa swala la clubs. Tuna provide clubs katika mashule na sehemu mbalimbali. Tuna klabu nne. Tuna culture club inahusika na masuala yote ya tamaduni na asili. Watoto watajifunza masuala ya kitamaduni, masuala ya asili, lakini kupiga ngoma, kucheza ngoma na masuala mengine. Lakini pia tuna music club kama mlivyoona hapa, tupo moja ya center au kituo ambacho tunakutanisha watoto kwa lengo la kujifunza mziki na kuupiga mziki, kwa sababu mziki ni maisha. Lakini pia tuna swimming club, watoto wanajifunza kuogelea ili kuandaa vipaji vya baadaye. Tunaamini watoto ni taifa la kesho. Lakini pia tuna sport club, nikimaanisha michezo yote, lakini kwa sasa tuna base na mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa mikono, I mean handball, volleyball, football, tennis na riadha. Ndio vitu ambavyo tunavifanya mashuleni. Tupo darasani, ni darasa ambalo tunalitumia kwa lengo la kuwafundisha watu mbalimbali mziki. Sisi hatudili na watoto, bali tunadili na watu wanaotamani kujifunza mziki, lakini lengo kuu ni watoto. Na kama mnavyoona darasani tupo na
Johnson.
Johnson, lakini pia tupo na kaka Joshua, lakini pia tupo na watu wazima ambao wanaweza wakajifunza mziki na pia ni wanafunzi wa mziki wanajifunza hapa kwetu.
Joshua.
Tupo na bro hapa
Yeah, Kamgisha.
anaitwa Mr. Kamgisha, lakini tupo na
Was Joseph Joel.
Joseph Joel.
Yes.
Tupo na ndugu yangu kijana mdogo kabisa hapa, naye anajifunza mziki, anaitwa nani?
Mose.
Anaitwa Moses. Hao ni vijana ambao tupo nao katika darasa la mziki. Wanapomaliza masomo yao ya shule, wote tunakutana eneo hili kwa lengo la kuwafundisha mziki na kuibua vipaji. Tutaona vipaji mbalimbali vya mziki. Tupo na Johnson hapa, ni kijana ambaye ameweza kujifunza mziki huu mwaka wa kwanza, anamaliza mwaka, alijifunza mziki akianza darasa la 5, sasa hivi yuko darasa la 6. Lakini pia tupo na kijana pia hapa, ni mwaka wake wa kwanza na wanatoka shule mbalimbali. Tupo na kijana Johnson ambaye yeye amejifunza mziki, huu ni mwaka wake wa kwanza, amejifunza kuanzia mwaka jana. Inapofika mwezi wa 12 anatimiza mwaka. Tutaona udaili wake wa kupiga ni amekuwa mzuri. Johnson, unaweza kupiga kinanda?
Ndio.
Unaweza kupiga nini?
Sebene, piano na reggae.
Hem, tuonyeshe reggae unavyopiga. Tuonyeshe piano unavyopiga, tuonyeshe piano. Sawa, wapenzi watazamaji, kama mnavyoona, ni kijana ambaye amekuwa mbobevu katika upigaji wa piano, lakini pia sio anapiga tu piano, pia anapiga vyombo mbalimbali ambavyo vipo humu. Kila mtoto unamuona hapa anaweza kupiga zaidi ya chombo kimoja. Lakini pia tupo hapa na kaka, yeye anaitwa Loning, anasoma shule ya Kilimani, shule ya kulipia. Kwa anapokuwa anamaliza masomo yake, tunakuwa tunakutana naye hapa kwa lengo la kujifunza mziki. Wapenzi watazamaji, ni kijana mbobevu pia, naye anapiga zaidi ya chombo kimoja hapa. Lakini sasa atatuonyesha uwezo wake wa kutumia gita. Loni, upo tayari? Basi tuonyeshe wapenzi watazamaji uwezo wa kutumia gita. Karibu.
To you. Happy birthday to you. Happy birthday dear mama. Happy
Wapenzi watazamaji, mmeona uwezo mkubwa wa kijana wetu Loni. Ana uwezo mkubwa wa kupiga gita, lakini pia anapiga gita zote kama mnaona hapa, gita nyingine hii, bezi. Wapenzi watazamaji, kama tulivyoambia, klabu hii ya mziki inalea watoto kuanzia miaka 5 na kuendelea. Tumeona vijana wadogo kabisa. Tumeona kijana wa kwanza amepiga piano, kijana wa pili amepiga gita, ni kijana mdogo yuko darasa la 3. Lakini pia tupo kwa kijana mwingine ni Joshua, ni mtoto ambaye anasoma darasa la 5 shule ya msingi Salasala. Inapatikana Afrikana. Yeye ni mbobevu wa kupiga drum, lakini pia vyombo vingine ana uwezo wa kupiga. Tutamuona hapo mbele. Mambo vipi?
Poa.
Una uwezo wa kupiga hii? Unapiga nini?
Napiga drum.
Okay, mtu onyeshe uwezo wa kupiga. Karibu. Ndugu wapenzi watazamaji, Smart Tourism ina lengo la kuwainua watoto na kukuza vipaji. Tupo na mwalimu ambaye unachokiona hapa watoto wamepiga ni juhudi zake na upendo wake kwa watoto. Mwalimu, karibu.
Ndugu mabibi na mabwana, ninawasalimia. Naitwa Mwalimu Rafael Pazia, ni mwalimu wa music. Kupitia darasa hili ambalo liko hapa maeneo yetu ya Afrikana Salasala, mtaa mmoja unajulikana Abarikiwe. Darasa hili linatoa wanafunzi wengi, na kama mnavyoona watoto hao watoto wamejifunza kwa muda mfupi na bado wanaendelea, lakini watoto hao wanaweza wakapiga vizuri wakiwa hata shuleni, kanisani, kwenye sherehe mbalimbali wanaweza kuja kupiga. Na niseme tu kwamba unaweza ukahisi mtoto wako hana kipaji, lakini mtoto wako ana kipaji kikubwa tu. Anaweza akaja kwenye darasa hili na akajifunza kwa muda mfupi tu na akapata kuelewa. Ninawakaribisha wote. Naamini kwamba jinsi mlivyowaona watoto hawa, hata mtoto wako anaweza akapiga gitaa, akapiga kinanda, na pia baadaye akajiepusha na mambo mengine ambayo si mazuri sana. Na jina hili la shule hii, jina inaitwa Glory Music Academy. Tunafundisha theory, pia tunafundisha jinsi ya kuimba vocal, tunafundisha jinsi ya nyimbo pia watoto kwa waimbe vizuri. Kwa hiyo unakaribishwa sana muda wowote, ukipenda karibu sana, ukijisikia karibu sana, utapata kitu kizuri sana kwa ajili ya watoto wako. Karibuni sana.
Tunaomba wazazi msiwabane watoto. Mtoto kulingana na kipaji chake mwache, kwa sababu mziki ni maisha, mziki ni biashara, mziki ni ajira. Kwa hauwezi jua kijana wako anaweza akaenda kudondokea sehemu gani. Kwa unapotukabidhi Smart Tourism, tunaweza kumlea kijana kuanzia umri wa miaka 5 na kuendelea katika nyanja tofauti tofauti. Tutakubaliana hapa, watoto wengi ambao wanafanya shughuli mbalimbali, amini sasa hivi ni watu wazima, asilimia kubwa wanafanya shughuli ambazo hawazipendi. Unamkuta kijana ni daktari lakini ndoto yake ni kuwa mwimba muziki. Kwa hiyo ukianza kumlea mtoto kuanzia udogo wake, unaweza kumpa kitu ambacho Mungu amempa na anaweza akafika mbali.
Sasa hivi tunaenda kuona watapiga nyimbo moja kwa pamoja, utaona uwezo wao wa kupiga mziki na kuimba. Karibuni na muone.
Anasoma darasa la 4 shule ya msingi Sarasara. Pia yeye yupo kwenye club. Mama yake ameona si vyema mtoto anapomaliza masomo anakuja katika darasa letu la Glory, na katika darasa letu la Glory kuja kujifunza vyombo mbalimbali vya muziki, kwa sababu mama ameona mtoto wake ana talent ya kupiga muziki. Kama mlivyoona, mtoto ana uwezo wa kuimba muziki na ana uwezo wa kupiga muziki. Tutaanza kumsikiliza Dada Glory, karibu tuonyeshe uwezo wa kupiga muziki. Unaweza kupiga na kuimba?
Yes.
Okay. Tuonyeshe uwezo wa kupiga na kuimba, karibu.
Mwema, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, umwema. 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 Wewe ni mwema. Wema wako wewe.
Abigail ndo binti ambao ameanza na darasa letu na sasa hivi ana uwezo wa kupiga note na tutaona uwezo wake wa kupiga note. Abigail, upo tayari kuonyesha wapenzi watazamaji uwezo na kipaji ambacho Mungu amekujalia? Karibu. Wapenzi watazamaji, tunapenda kuishukuru TJ Online TV. Hapa tulipo, hizi zote ni program za Smart Tourism. Lakini hapa tunaye mwalimu wetu katika kituo chetu cha Glory. Yeye ni mwalimu ambaye anafundisha watoto, vijana mpaka watu wazima. Tunapenda kuwakaribisha. Vitu vyote ambavyo mnaviona hapa watoto wamepiga, ni uwezo wake, ni mwalimu.
Asante. Kama alivyoelezea kiongozi wetu hapa, ni kweli kwamba kama mlivyoona watoto ambavyo wamepiga, hata watoto wako pia, au wewe mtoto unayesikiliza au mtu mzima, unaweza kabisa kufika katika kituo chetu hiki na ukajifunza vyombo na kipawa chako kitaonekana. Na napenda kuwakaribisha sana sana katika kituo chetu hiki. Hakuna mtoto ambaye anaweza akaja kwenye kituo hiki akashindwa kupiga vyombo hivi vya muziki, wala mtu mzima. Kila chombo unaweza kukipiga vizuri. Tunakukaribisha sana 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 sana.
Ya, pia programu hii ya Music Club, hii ni club ya muziki, inaweza kupatikana popote ulipo, sasa mashuleni. Tunapenda kuwaomba Wamiliki wa mashule popote wanapotusikiliza wanaweza wakatukaribisha ili tuweze kukaa na watoto waweze kujifunza kupiga huu mziki na kufahamu mziki. Sisi kituo chetu kwa sasa kipo maeneo ya
Afrika.
Afrikana almaarufu kwa Barikiwe juu huku ukifika, lakini kwa mawasiliano yetu ni 0715 13 46 61, lakini pia namba ya mwalimu ni
0695 449 048.
Ya, sisi tunawapenda, tunakaribisha, lakini pia yoyote anaotamani kutusapoti kwa namna yoyote anaweza akawasiliana nasi au akafika ofisi zetu ambazo zipo Madale akatuona tukaongea, na Mungu atawabariki sana. Asanteni kwa kutusikiliza.
Asante sana.